Vipi mwanangu, ni kipi kinaendelea huko?
Ah, mama, kijana nishamuona na tunaendana.
Umempenda?
Ndiyo mama, nishampenda.
Hapo vizuri mwanangu.
Hata hivyo mama, kuna taarifa nyingine.
Taarifa gani hiyo mwanangu?
Ni kuhusiana na Cleopatra. Tayari yule mwanaume wake maskini amekwisha kuja nyumbani na sisi tumemuomba aolewe mara moja.
Ni mpango mzuri mwanangu, tabaki na uhuru. Najua mwanangu umemisi yale mapishi yangu. Vipi nikakuandalie?
Hapana mama, hata hivyo nilipita mara moja kukupatia taarifa. Mama mdogo sijamuaga.
Sawa mwanangu, tamsalimia mama yako mdogo.
Sawa mama.
Haya.
Niko jangwani, mbele sioni Cleopatra.
Afadhali limeondoka kwenye maisha yetu. Sisi sio kituo cha kulelea watoto yatima.
Haswa hata kwa ile tuliyomfanyia angestahili kutulipa. Ila sema sisi ni watu wenye huruma, acha aende. Siku yakimshinda hatutaki arudi hapa tena. Inabidi apasahau hapa kabisa. Nancy mwanangu,
Abe mama mdogo.
Ni muda wako wa kujiandaa sasa kumpokea aliye wako, maana tarehe ndo hizi.
Sawa mama.
Bwana vipi brother? Mbona kama vile una stress hivi? Kuna shida yoyote labda?
Hapana, sema siku zinaenda kasi sana na vitu bado sijaandaa vyote.
Kitu gani labda? Maana kama ni kuhusu kadi pia tunayo, na kama ni pesa kianzio tayari tunacho. Ni kipi hatujafanya ndugu yangu?
Ashe, Nancy ni binti ambaye anatoka katika familia fulani, na nikisema nimfikishie hapa, kuna vitu baadhi ataanza kuvishtukia.
Kwa hiyo unashauri tufanye nini ili kuweza kulisolve hili ndugu yangu?
Hata mimi sielewi, na ndio maana unaona hapa nimejiinamia.
Brian, hapa naona kabisa kuna haja ya kufanya kitu. Mimi kama Mr. Mipango nina wazo.
Wazo gani hilo?
Karibu, hapa ndo nyumbani kwetu kwa sasa.
Ah, asante, lakini
Lakini nini?
Hapana, hamna kitu.
Karibu ndani.
Samueli, tumekuja hapa nyumbani kwenu maana kuna taarifa tumezisikia zinasambaa hapa mtaani.
Taarifa ni nyingi. Sasa nyewe mmesikia zipi?
Samueli, taarifa tulizonazo ni kuhusu nyumba uliyoachiwa na mjomba wako.
Nyumba? Mmefanya nini tena?
Kiufupi ni kwamba tumesikia ile nyumba inakodishwa, na kama tayari ni hivyo, mteja yupo.
Kumbe ni hivyo. Nikafikiri mmepita mkakuta inawaka moto. Halo, nimeshtuka sana.
Ni kweli tumekodisha, ila mteja yuko wapi?
Niko hapa, ni mimi.
Brian, wewe tena nguo zangu haujarudisha, leo unataka nyumba?
Bosco, muda tuliopeana bado hujafika, kwa hiyo bado nipo ndani ya makubaliano yetu.
Nyumba ipo, kinachotakiwa ni maokoto.
Sawa, leta mkataba tusaini.
Ashley, unavyoharakisha sasa, shemeji anakuja, tuliza papara dogo.
Kwa hiyo wewe nyumba umepanga, nguo umekodi, bado na mke unataka kumleta. Vipi utakizi mahitaji yake? Kwani usisubiri kwanza ukajipanga upya? Hayo ungeyafanya baada ya kujipata. Hauoni kwamba unaenda kumpa shida mtoto wa watu?
Bwana, hayo mengine yawahusu bwana. Nyie cha msingi tufanye biashara, kama iwezekani tuangalie upepo mwingine. Wewe unataka ajipate kwanza ndo afanye kuoa. Huoni kama sisi sote tukijipata, biashara mnaoifanya ya kukodisha nguo na kupangisha nyumba kama itakuwa imekwama, mtakufa njaa, maana hiyo ndo biashara yenu.
Basi sawa, tuingie ndani niwape mkataba na funguo.
Sawa.
Vipi bwana, sisi Wazambuli tunakaribishwa kwenye kuufinya mpunga?
Sawa, mnakaribishwa.
Haya, karibuni.
Asante mume wangu.
Kipenzi, umeshindaje hapa?
Nimeshinda salama.
Nina njaa sana. Humo kuna chakula, hebu andaa tule.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Samahani mume wangu, hivi unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi na nipo nipo tu, na wala sina mchongo wote naosikilizia. Naishi leo, kesho yangu sijui, na hata nikitoka hapa sina pa kwenda zaidi ya kuikalili mitaa na majengo yaliyomo.
Na vipi kuhusu wazazi wako, kwani wako wapi?
Unajua nimechoka sana, kwa hiyo ngoja tumalizie kula, unitengee maji nikaoge.
Sawa mume wangu.
Jonas, hivi utaendelea kuishi haya maisha mpaka lini? Maisha yenyewe ya uongo, yaani maisha ambayo hukuwahi kuishi toka uzaliwe.
Hadi pale nitakapoona mke wangu ameyazoea maisha ya hali duni, hapo ndo nitajiridhisha kuwa mke wangu ananipenda na anaweza kaishi maisha yoyote yale.
Sasa Dranas, una haja gani ya kumtesa shemeji yangu kumlaza kwenye mjumba mbovu kama ule pale? Wakati nyumba nzuri ipo bro. Hebu acha hizo.
Akivumilia hizi shida asitoroke, mke tutakuwa tumepata, na hata nikimpeleka mbele ya baba atanisifu kwa kuchagua vizuri.
Bro, ni kweli unachokisema. Lakini kumbuka mimi ndo napitia wakati mgumu. Yaani mimi ndo naniona kabisa katika shida. Na vipi kama mzee akija kusanukia hivi? Wewe unadhani mimi nitakuwa na majibu gani juu ya hili swala? Wewe bana, fanya mpango rudi home. Ama mambo mengine tutafanya huko huko.
Jaden, unaongea sana lakini nimekuelewa, haina shida.
Sawa, hiyo pesa itakusaidia bro.
Sawa, nashukuru.
Haina shida. Lakini zingatia.
Nimekuelewa, wala usiwazi.
Haya, wakati mwema.
Hapo.
Simon. Hivi unajua kama tukituliza vichwa vyetu tunaweza kufanya jambo?
Nikusikiliza. Maana wewe boss kwa hauishiwi mipango.
Yaani kupitia hizi pesa za kodi tunaweza tukanunua kiwanja kikatulia.
Unajua bana, kiwanja kinashika pesa. Ni bora tukaizungusha na kutafuta kitu kingine cha kufanya, make kiwanja kitazika pesa yetu.
Haya, tufanye biashara gani ili tuzalishe pesa yetu?
Bosco, kwani zile ofisi zinazokopesha pesa zinapataje faida? Au unaonaje na sisi tukianza na huo mradi?
Kwa kufanya hivyo hatuwezi kufanikiwa. Kumbuka riba ni dhambi, hivyo hata Mwenyezi Mungu hawezi kutubariki kwa kazi hiyo. Ndiyo maana walio wengi wanaojihusisha na biashara hiyo wanaishia mahakamani au kufilisiwa mali zao.
Aha. Kwa hiyo tufanye kazi gani?
Ngoja tulale, tukiamka tutakuwa na jibu la swali letu.
Tena kweli.
Mama, nilikusikia yote uliokuwa unaongea jana na dada.
Kwa hiyo kama ulinisikia, kuna kibaya tulizungumza?
Kwa hiyo mama, lengo la dada kuishi kwa mama mdogo ni
Hebu acha kunichanganya. Hebu kaendelea na masomo yako huko.
Oa Jay, mimi nishafika, mbona sikuoni?
Oya Felix.
Oa.
Mimi nishafika mzee.
Za miaka.
Salama, uko poa?
Uko poa.
Bwana karibu sana.
Asante.
Oa Felix, kwanza samahani sana kwa kukuweka bro.
Haina shida. Niambie mzee baba.
Oa Felix, ni kitambo sana rafiki yangu. Yaani nilivyoona simu yako nikachanganyikiwa, yani hata unajua hata boss hajamuaga mzee.
Usiniambie, yaani hata hivyo nilikuwa nimekumisi sana za miaka mwanangu.
Of course, mimi pia nilikumisi sana best yangu.
Vipi Dranas yupo?
Dranas yupo mzee. Lakini namuonea sana huruma bro. Yaani sasa hivi hata nyumbani yenyewe akai. Ashapata mdada huko, wanashinda kwenye mjumba wenyewe, unauliza ni uwe au nisiue. Yaani ndugu yangu acha tu, ni majanga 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 mzee.
Du, lakini si unaelewa mapenzi ni upofu. Yaani kumwombea tu dua.
Lakini wewe mwenyewe uwezo wa nyumbani si unajua. Kwa hiyo anachokifanya ni anafiki maisha tu.
Sawa, ila si unajua sitokaa sana.
Next week naweza nikaondoka.
Da, Felix, mimi nilijua utaendelea kukaa. Kwa hiyo unaweza kuondoka bila kumuona Dranas kweli?
Ndo majukumu. Vipi, unatumia kinywaji gani wakuletee?
Mimi maji tu yanatosha.
Umeacha tungi?
Da, mshaacha nyewe. Umri huu bado unasoma chuo ndugu yangu, siwezi kuchanganya mambo. So lazima nitumie tu maji ili akili ikae sawa.
Mhudumu, mletee maji.
Nimekuletea taarifa kwamba tayari nimeshavishwa pete. Kwa hiyo muda wowote kuanzia leo naweza nikaenda kuolewa na mtu sahihi kwenye maisha yangu. Namaanisha chaguo langu mwenyewe.
Kwenye mti huu kuna ndege wawili, sijui aina yako ni yupi.
Mama, ndege inayomaanisha hapa ni ndege mchapakazi na mara kwa mara huelekea mtoni na kutoka.
Ah, pole sana. Yule alishapata mwenza, namaanisha alishatolewa posa na muda wowote anaolewa.
Sasa nitawezaje kuruka peke yangu?
Hujachelewa, unaweza ukapaa na aliyesalia. Yupo mdogo wake, anaweza kukufaa zaidi.
Naona dunia imenikimbia, kwa mkongojo na chechemea, mzigo umenilemea.